31, verse number 31, John 19, 31, tutafikisha 37. This is about the scene on the cross after Jesus has died. Previously tumeona Jesus had submitted to the will of God. And before his body was removed, kuna mambo yaliendelea. So we read from verse 30, 31 to 38, 37. Nitasoma. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja na Yesu. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakuvunja miguu. Lakini askari mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeyaona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana haya yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake uliovunjwa. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliyemchoma. So hiyo ni ile ili happen Yesu akiwa bado amekufa na ako msalabani. Na tunaona that one ilikuwa ni siku ya maandalio ya Pasaka, na sasa hao Jews walikuwa wanaharakisha wakaandae Pasaka. Na kuna neno tutasoma katika Kumbukumbu la Torati. They were doing the right thing. Ile tu mbaya walifanya ni kukosa kumtambua Mungu. Walikuwa wanafanya ile neno nimesema, Deuteronomy 21, Deuteronomy 21 verse 22 and 23. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasapo kufa, akauawa, naye akamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu, asije akatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. So walikuwa wanafuata hilo neno ya kwamba mtu yote ametundikwa msalabani asilale hapo, aondolewe juu atanajisi nchi. So they did not want the land to be defiled by the dead body left overnight on the cross. So wakaomba Pilato akaweze kupeana ruhusa wavunjwe miguu waondolewe. Na kuvunja miguu ilikuwa inaonekana juu, tuongee juu ya Yesu, alikuwa ameteswa sana, akiongezewa kuvunjwa miguu, hata akitaka kuondoka hataenda mbali, atapatikana. So that was the reason of breaking the legs, their legs. Alafu tumeona hapo Deuteronomy ya kwamba mtu mwenye ametundikwa kwa mti lazima angetolewa juu ananajisi nchi. Kwa hivyo kuongezea hata ilikuwa Passover, preparation of the meal carried out before the actual Passover.
So walikuwa wanaharakisha na wanasema waondolewe. The Sabbath tumeona kwa neno was the high day ama siku kubwa, na kwa hivyo ndivyo unaona waliuliza Pilato afanye hivyo, apeane ruhusa. So Yesu akahesabiwa pamoja nao waizi. Waliongea ni kana kwamba wanataka wote wavunjwe miguu, na tumeona they believe Jesus deserved death of being hanged on a tree as a criminal. Kwa hivyo alihesabiwa pamoja na criminal, na wakauliza hivyo tumesoma, na tunaona ya kwamba what mattered most kwao ilikuwa the Sabbath. Sabato ndio walikuwa wanafikiria sana. After the death of Jesus, the next move was to prepare the Sabbath. So hawakuwa na haja na yeye tena. Juu ukisoma Galatians 3:13 bado inaongea juu ya vile he broke the curse, he fell on it and paid our penalty of crime. Kwa hivyo yeye alikuwa a criminal in their sight. Na even 2 Corinthians 5:21, he knew no sin, lakini akahesabiwa na wenye dhambi. Lakini kuna jambo tutaangalia Mark 2:27, Mark 2:27, Marko. Na tunaona they did not know Jesus was the Lord of Sabbath. Hawakujua mwenye wanasema avunjwe miguu aondolewe ni yeye Bwana wa Sabato. Inasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo alikuwa anamaanisha maana ya Sabato, lakini wao walikaa ni kama wako pale kwa sababu ya Sabato, ndio wanahusika sana na kuharakisha wakaitayarishe. You read Luke 6:5, we say the same. Luke 6 verse 5. Luke 6:5 inasema, akawaambia, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Na yani, lakini hawakuweza kujua, yani hawakujua Yesu he is the Lord of Sabbath and Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Hawakuelewa hivyo, na nilikuwa napata upana ya kwamba okay, Sabato yetu ni siku ya leo. How do we prepare ourselves for the Sabbath or for the service today? Ni juu Mungu alisema tuache kazi zetu tuingie hapa, ama tunajitayarisha na njia ingine. Na nikaona wengi wetu hata kama sio sisi, wanajua Sunday ni kwenda kanisa, na utaona wiki hii shughuli tunapoendelea kukaribia Easter, utaona watu wamebeba matawi juu it is religious. Hata leo kuna wenye nimeona wakibeba matawi na wengine nikawajua na nikajua kidogo vile wanakaa, na nikaona hii ni kuwa religious. Bwana asifiwe. Yaani hawa watu waliheshimu hata neno katika Deuteronomy mpaka wakaliapply to the wrong people. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu tunaweza kuwa tunafanya the right thing, apply it in the wrong way or to the wrong place or the wrong people. Bwana asifiwe. Na wakashughulikia hiyo wakasahau he is the Lord of Sabbath, of the Sabbath, lakini haikuwa ya muhimu sana juu tayari walikuwa wamemkataa until later after resurrection. So 32 inasema, basi askari wakaenda wakamvunja wa kwanza na wa pili, na walipofika kwa Yesu wakakuta tayari amekufa. So The thieves kuonyesha hawakuwa wamekufa. And the Romans wao kuacha mili katika msalaba haikuwa shida kwao. That was a warning ya kwamba ukifanya hivyo utatundikwa kwa msalaba. Kwa hivyo haikuwa na shida kwa Romans watu kuondolewa. So Pilato hakuwa na shughuli hizo. This was usual. It seemed the victim on the cross would hang on before dying. Na ili wavunje miguu ilionyesha hawakuwa wanakufa haraka. Na tunaona kwa Yesu wakati walikuja kwake, they broke not his legs as the Bible says. Na tunaona Mark, ukienda Mark 15:44 to 45, unaona the next hapo chini kidogo kwa John mwenye anaenda kuomba mwili auzike. Pilato anastaajabu sana kusikia Yesu hajakufa. Anauliza amekaa muda kiasi gani? Yani alikufa. Yani alishangaa vile alikufa haraka. Kwa hivyo walikuwa wanaachwa hapo wateseke. Na ukisoma about sasa tuko kwa breaking of the legs, Exodus 12:46. Tukienda Kutoka, it is the fulfillment of the scripture, Exodus 12:46. Exodus 12:46. Na aliye ndani ya nyumba asichukue nje ya nyumba nyama yoyote, wala asivunje mfupa wake wowote. Hapa ni wakati wana wa Israeli walikuwa Misri, wakati walikuwa wachinje mwanakondoo wamkule vile yako na asivunjwe mfupa. So this was type of a Christ, hakuvunjwa mfupa. Na ukiangalia Psalms I think 22 ama 20 imesema none of his bones were broken. Kwa hivyo we still see the fulfilling of the scripture. So yule mwanakondoo alikuliwa huko Misri, he was type of Christ. Kwa hivyo hakuvunjika miguu. So lazima angekufa mbele asivunjike mguu, asivunjwe mguu. Na tunaona hakuvunjwa ili neno litimie. Na nilikuwa nikisoma soma naona Yesu ndiye alijipatiana. Wakati alisema it is finished, he did not wait to suffer more. He did not need to stay on the cross, maana amemaliza. Kwa hivyo hangeteseka beyond that, juu alikuwa amemaliza kazi. Kwa hivyo hakukufa a normal death ya uchungu kama wale wengine. And tukienda 33, John 19:33. So tunaona lakini walipomjia Yesu kuona kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Sio hawakumvunja, it was the scripture. Lakini askari mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji. This was the only remaining important thing ama incident kwa msalaba, ya kwamba it was like a trial. Alikuwa anamdunga, na ukiona mtu amedungiwa ubavu, it is not likely to survive. Kwa hivyo kama angekuwa amebakisha uhai kiasi, bado angekufa. Na tunaona huyu askari hakuna mtu alimwambia amdunge. Ni Mungu aliweka wazo ndani yake. Alifikiri anaenjoy. Unajua saa ingine naona kama huwa wanaenjoy kazi yao. Waulizi akamdunga tu, ikatoka maji na damu. Bwana Yesu asifiwe. The soldier may have wanted to make sure that Jesus was dead. The piercing would have killed him if he was not yet dead. Blood and water came out. Hapo ndio neno liko. Damu na maji ikatoka. Na still before we go on with the damu na maji, wacha tusome Zechariah 12:10. We still see the fulfilling of the prophecy. 12:10. And I will pour upon The house of David and upon the inhabitants of Jerusalem the spirit of grace and supplications, and they shall look upon me whom they have pierced. They shall mourn for him as one mourneth for his own son, and shall be in bitterness for him as one who is in bitterness for his firstborn. Huu ni unabii unatolewa kwa wakati utafika watamtazama mwenye walimdunga. So wenye walimdunga ni lazima watatazama na wataona. Same thing in Revelation 1:7. Revelation 1:7. Revelation 1:7 inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma. So bado wale watamchoma, walimchoma watamuona. So we see huyu wa soja alitumiwa tu na Mungu akamdunga. And then we come what happened after he was pierced. Nasema blood and water. Na tukisoma 1 John 5:6, 1 John, Yohana wa kwanza, 1 John 5 and verse 6. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo. Ni katika maji tu, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. So kulikuwa na umuhimu wa maji pia mahali pale na damu. So nilikuwa naona water is a symbol of spiritual life. Hiyo ndio maana moja ya maisha ya kiroho. Blood speak of sacrifice for sin. Yaani damu ni dhabihu, kujitoa kwa sababu ya dhambi. And still water speaks of justification, sanctification and purification. Kwa hivyo haya yote hayakuwa yameonekana, so lazima angedungwa damu na maji ziambatane, which is a benefit to all believers. Bwana Yesu asifiwe. Through justification, sanctification na purification, hiyo ni benefit moja ya waliookoka. Na pia tunaona the scripture fulfilled, tumesoma ya kwamba hakuna mfupa wake utavunjwa. Tutaongeza kwa hiyo 34:20 Psalms 34:20. Uhifadhi mifupa yake haukuvunjika hata mmoja. And then when you go to verse number 36, same John 19:36, tusome 35. Naye aliyeyaona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili nanyi mpate kusadiki. Huyu ni John the author, anajielezea. Alishuhudia, aliona haya yote, aliona neno likitimia, na anasema huu ushuhuda wake ni kweli, naye anajua kuwa anasema kweli kwa sababu yetu. Kwa hivyo hapo anataka kusisitiza hakuna uongo, hakuna ati mtu anasema aliambiwa, anasema ni yeye. Kwa maana haya yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake uliovunjika. Hiyo tumesoma. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliyemchoma. So hiyo maandiko yote tumeyasoma na tumeona kile kilikuwa kimebaki. Kuna scripture zilikuwa not yet fulfilled. Tumeona umuhimu wa kuchomwa na mkuki kwa bavu, lakini kazi ilikuwa imemalizika. So we see the Jews, they did not know Jesus was the Lord of Sabbath.
They valued Sabbath and the Lord of Sabbath. They even tell Pilato what to do. They gave reasons as to why that the bodies were defiling the land. We should not forget our Lord as we serve. Bwana Yesu asifiwe. They were very religious, lakini hawakumjua Yesu. Tuthamini mwenye kazi kuliko kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunajitolea tujuane vizuri na mwenye kazi, tusikue tuko mbele yake tukifanya kazi, kumbe ako nyuma anakuja. Tusisahau mwenye kazi, tusizame kwa huduma, tusahau mwenye huduma. Sabbath without the master is not worth. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukifanya ibada hapa bila Yesu haina faida. So we must point to the Messiah. They did not want the land to be defiled, they themselves were defiled. Wao walijitia unajisi kwa kumtundika Yesu msalabani, na the curse fell on him and he knew no sin. They considered Jesus as a curse that would defile their land. They were following right way to prepare the Sabbath, but they failed to recognize the Lord of Sabbath. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujiulize, are we performing religiously without the master? Bwana Yesu asifiwe. Ujiulize chochote unachomfanyia Mungu hapa na nje, je, mnaandamana na mwenye hiyo kazi unafanya? Na nilikuwa naona obedience to God, surrender to God and submission is what we need as we come here. Bwana Yesu asifiwe. Ili if you have surrendered to the master and submitted and obeyed, atakuwa katikati yetu. We are observing Sunday as just a day of worship in the absence of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tusi observe Sunday in the absence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Isikue mimi nafanyanga hivi, leo ni Sunday naenda kazini. Na tukumbuke tusimwache Yesu nje ya utumishi wetu, na tujue kwamba the piercing of Christ, the spear broke up fountains of life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna visima vya maji ya uzima aliachilia, na tunaona no human could survive such a wound. It was not just piercing, it signifies benefits to a believer. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tusiimbe tu alimchoma na mkuki, tujue kuna kazi ilifanyika, hata akiwa amekata roho, kuna kazi ilikuwa imebaki na ikafanyika. Na nikaona it's only through the Holy Spirit ambaye alituachia awe msaada wetu, tunaweza mfanya the Lord and Master of our Sabbath. Bwana asifiwe. Of our daily Sunday service. Bwana Yesu asifiwe. Tujue, tutambue the Lord of Sabbath. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na miguu yetu, tumwambie Mungu atusaidie tusijiongoze, tusikuwe so religious, tusahau mwenye kazi, tusijitoe kwa utumishi sana, tusahau mwenye ametuajiri katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua Yesu. Asante kwa kunena nasi Bwana. Asante for all the benefits because of the piercing you are pierced, O Lord. Thank you for the water and the Spirit and the blood, because to your ndio unatupea justification na sanctification na purification. Tunakushukuru Mungu, tunasema ni asante. Tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusikuwe so religious, tukusahau wewe ambaye ni Bwana wa Pasaka, tukujue na tukuelewe Bwana, na tuelewe Sabbath was made for men, men were not made for Sabbath. In the name of Jesus, tusaidie Mungu, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Utatusaidia Yesu, wakati huu tunakaribia kusherehekea kifo chako, utatusaidia tusizoee kukumbuka vile uliteswa Bwana, lakini tupokee yale tunastahili kupokea kutokana na kifo chako na mateso yako Bwana. Tusaidie kusubmit na kusurrender na hata kukutii Baba yetu, kwa kushukuru kwa neno lako. Wacha likae likinena ndani yetu, likitukumbusha ya kwamba Shukuru twakuinua kwa jina la Yesu tunaomba na tunashukuru. Amen. Karibishe praise and worship